Hii ya leo inaenda kwa mafundi wote, fundi yoyote anayehusika na utengenezaji wa kitu chochote.
Mhm.
Mm.
Hivi ni tukio gani kubwa ambalo wewe Bwana Anatoli limeshawahi kutokea kwa fundi ambalo hutolisahau? Fundi yoyote tu,
Fundi wa nguo.
fundi wa nguo.
Nimewahi kumpelekea na ilikuwa ni harusi, kwa hivyo tukawa tumepewa sare fulani hivi ya kitambaa na nini na mshono, nikamuonesha hivi, si unaweza kama hivi, akasema ndio. Kwa hivyo kilichokuja kutoka kwa kweli ilibidi nijitoe.
Mungu ndo anajua.
Mm.
Sasa bwana, mafundi wengi wamekuwa sio wastaarabu mpaka ikapelekea kuna ule msemo kama umeshawahi kusikia, fundi mkweli ni kinyozi,
Mm.
Ndio.
ambaye unampelekea kichwa chako,
Mm.
Mm.
ananyoa, unamaliza, wewe unampa maokoto
Mnamalizana.
Unaondoka nacho.
yake, yeye anaenda hivi. Hii bwana imekuwa ikitokea sana kwa mafundi wengi, hususan mafundi redio, mafundi magari, mafundi pikipiki.
Mm.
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 Sasa tunakuja hapa kwa mafundi magari. Mafundi magari jamani, tuwe na huruma.
Mm.
Unajua mara nyingi mtu anaponunua gari, mtu wa kwanza kumtafuta huwa anakuwa fundi au pikipiki.
Ndio.
Na mafundi huwa tunaelekezwa, mafundi wazuri wako sehemu fulani.
Yule pale ndio.
Sasa yule fundi akishajua wewe ndo mara yako ya kwanza kumiliki kile kitu, hujawahi kumiliki, basi atataka apige maokoto kupitia kile kitu chako.
Mm. Mm.
Sasa najua ndo kitu chako cha kwanza, hujui
Mm.
Hujui yani.
chochote.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo najua kitu chochote ambacho nitakwambia wewe utafanyaje? Utafanya. Hii imetokea kwa jamaa yetu, ndugu yetu, rafiki yetu.
Mm.
Kaongea kwa uchungu mpaka tukajisikia uchungu, bwana DJ Lay Pro.
Kapigwa.
Mm.
Eh.
Sawa.
Yeah.
DJ Lay bana kanunua gari bana. Watu tuka direct kwa fundi, hatuwezi kusema ni sehemu gani.
Mm.
Kapeleka kwa fundi gari kwenda kurekebishwa, lakini sasa vitu ambavyo alienda kurekebishwa kaambiwa bana, alienda kumwaga hydraulic. Bwana, hii hydraulic hii humu ndani waga kuna kaaga visumaku.
Mm.
Mm.
Hivi visumaku havipo.
Mm.
Mm.
Sawa. Sasa mbona visumaku havipo? Kwani visumaku shilingi ngapi? Unajua kuwa umenunua kitu kipya ndo mara ya
Mm.
Eh.
kwanza. Ndo mara ya kwanza kununua gari.
Mm.
Kwa ana kimuemue kile.
Mm.
Bana hivi 10,000 10,000, akachana 40,000. Kumbe ananunua vitu vyake mwenyewe, anauziwa zile zile sumaku zake. Sasa baada ya kutoka pale ikabidi apige simu kwa yule aliyemuuzia gari.
Mm.
Bwana, mbona umeniuzia gari bila sumaku? Yule jamaa akamwambia, wewe ushakuona wapi gari haina sumaku?
Na inatembea.
Na inatembea. Mbona unakuwa kama hujielewi? Yaani, kwa hiyo vitu kama hivyo. Sasa hii inakuwa ni kitu ambacho ni wamezoea sana kufanya hivi vitu, sawa.
Mm.
Na huu mchezo bado unaendelea.
Mm.
Sio kwake tu na kwa watu wengine, na sio mafundi gari tu wala mafundi pikipiki. Kuna mafundi redio, sawa. Kuna mafundi nyumba.
Mm.
Tena kama mafundi nyumba ndo kabisa.
Mm.
Mifuko ya simenti tunapigwa sana.
Unauziwa mifuko yako mwenyewe.
Unauziwa mifuko yako mwenyewe.
Mm.
Bana, leta mifuko 10, unaambia mifuko 10 imeisha. Mara nyingi kama sisi watu ambao tunashinda maofisini hivi, hatushindi site. Kwa hiyo unawakabidhi tu, unawaamini. Hebu tujaribu kulinda uaminifu kwa wateja wetu. Usitumie udhaifu wa mteja kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kufanya hicho kitu ukaenda kumuumiza.